Baba huyu alikuwa ni mfano kwa kila mtu. Nitoe mfano mmojawapo. Siku moja nilikuwa katika mahali pangu pa kazi, simu yangu iliita mara nyingi sana, nikawa nashindwa kuipokea, ni namba ngeni sijui, lakini nikasema hapana, hii simu mpaka imeita mara zote hizi itakuwa si bure, acha niipokee. Kumbe alikuwa ni sister wa pale St. Peters, alikuwa akinipigia simu akiniambia, Leonia, ninasumbuliwa na mama mmoja ambaye amesikia tangazo Radio Maria kwamba Baba Monsinyori Mbiku atakwenda Mkuranga kutoa mafungo pamoja na semina. Huyo mama anahitaji kumwona Baba Monsinyori Mbiku. Nikamwambia sister, ninaomba unipatie namba ya huyo mama. Aliponipatia namba ya huyo mama nikampigia kweli kwa masikio, lakini kwa macho ya rohoni nilimtambua kwamba huyo mama ni mtu mzima. Nikamwambia mama, uko wapi? Kwa kumuuliza, akanambia niko Bagamoyo. Bagamoyo Mkuranga. Nikamwambia mama, kwa kuwa basi uko Bagamoyo unaweza pengine ukapata msaada mwingine. Akanambia, Leonia mwanangu, ninataka kuonana naye uso kwa uso. Nikawa nimeishiwa pozi, nikapiga simu studio, nikawaambia naomba namba ambayo inasikika hapo kwenye tangazo. Nikapewa hiyo namba na kumpatia huyo mama moja kwa moja. Baada kama ya dakika 5, huyo mama akanipigia simu na kunishukuru, lakini alikuwa anasikia kwenye masikio kama alikuwa analia. Na baada ya siku 5 yule mama alinipigia tena simu kwamba amemwona Baba Deogratias Mbiku. Alichonitamkia ambacho nitakiishi mpaka kesho, anasema hata Mwenyezi Mungu akinichukua sasa na anichukue mahali hapa nilipo na niko barabarani, nitaokotwa na wasamaria wema watanipeleka, lakini tayari nimeshamuona Baba Mbiku. Hicho kitu nilikitafakari mara mbili kuona ya kwamba huyu baba ni kwa namna gani alikuwa akiwagusa watu. Huyu baba alikuwa ni mwalimu wa kila mmoja, si kwa Wakatoliki peke yake, madhehebu yote mpaka Waislamu. Nakumbuka kwamba kutoka familia ya Kiislamu, lakini alijikita zaidi katika kanisa Katoliki. Waislamu pamoja na madhehebu mengine walikuwa wakimfuata. Tukipigiwa simu Radio Maria kwamba tumemsikia Baba Mbiku akitoa mafundisho Radio Maria, tunampataje? Kwa kuwa tulikuwa haturuhusiwi kutoa namba, tunampigia Baba Mbiku na kuambia kwamba waelekezeni waje moja kwa moja chuo kikuu, na watu wanarudisha feedback kwamba wanashukuru sana baada ya kumpata Baba Deogratias Mbiku.